Ya mambo vipi, kama kawaida hii hapa ni ANJU TV na mimi ni Haruni Joseph. Bwana, leo nimepata bahati ya kukutana na watu wazito sana katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava, mziki wa kizazi kipya. Hapa ni maproducer wawili ambao leo tutaenda kupiga nao story hapa. Tutakutana naye Damson Notation pamoja na Hasanoo kutokea pale Snow Record. Kwa hiyo tutaenda kufahamu kazi zao hasa wanavyofanya, alafu tutaongea masuala mawili matatu hivi kuhusu mziki wa Bongo Flava. Karibu sana. Okay, kama nilivyokuambia nitakuwa na Damson Notation pamoja na Hasanoo hapa kutoka Snow Record. Sasa taanza na Damson kwanza. Damson, najua mshafanya kazi pamoja na Hasanoo kwenye studio moja, mmetengeneza ngoma nyingi za pamoja. Nataka nifahamu uzoefu wako wewe wa kufanya kazi pamoja na Hasanoo.
Sio studio tu, tumeanza mbali kiukweli, yani tangia chuo mzee tunasoma wote nini, tukaanza wote no, yani sisi kitambo ni hatari, yani sisi kabla hawajaja watoto wadogo wamekuja kuja sasa hivi si tupo. Ya.
Sasa Hasanoo, unamzungumziaje Damson? Unamwona Damson ni mtu wa namna gani wewe kwa kipindi ambacho umekuwa naye?
Da, kiukweli Damson ni mtu mmoja ambaye yuko poa sana kwa sababu tangu nikutana naye Tasuba kama alivyosema ni kitambo. Tumefanya mengi, tumeishi katika maisha mengi tu, tumepitia changamoto nyingi, lakini kiukweli sasa ni wakati wetu.
Sasa bwana, nyinyi maproducer najua mmetengeneza ngoma kali nyingi nyingi, lakini napenda nifahamu pia kila mtu ngoma gani ambayo Hasanoo ameifanya wewe unaikubali sana.
Hasanoo ukafanya mikono mingi nawe kubali. Sema nakubali sana nyimbo yake mpya inaitwa Give Some More ile Hasanoo ametisha sana yani.
Amepiga mwenyewe.
Aifanya mwenyewe, kaimba mwenyewe, bonge moja la kazi yani mimi nalikubali sana yani. Yep.
Bwana, nyinyi ni waimbaji lakini pia ni maproducer. Nataka nifahamu kwa nini maproducer wengi sasa hivi wameanza kuwa wanaimba mziki. Hiyo inakuwa ni kama tamaa au inakuwaje?
Ah, no, sio kama tamaa. Unajua producer kwanza, mpaka mimi naamini mpaka unakuwa producer wewe tayari ni yani unakuwa ni mwanamuziki, yani ni kwa sababu hata Tasuba Bagamoyo kule tulipokuwa tunasoma lazima ujue muziki, uweze kuwa producer bila kujua muziki. Kwa hiyo producer amekamilika katika idara zote. Sawa. Kwa hiyo muziki wanapoimba maproducer sasa hivi siwezi kuwalaumu kwa sababu inakuwa ni mojawapo ya kuboost harakati, lakini sio kitu kibaya kwa sababu hata tunaona maproducer wa mbele wanafanya muziki, wana produce. Sio kitu kibaya. Mimi kwangu sikichukulii kama kitu kibaya, ni kitu kizuri tu. Yeah.
Bwana Damson, wewe ni sound engineer, najua hilo ni mtaalamu kabisa haya mambo. Nataka tufahamu maproducer wengi wa Bongo ni maproducer na producer, wengine ni wanamuziki sawa, lakini bado hawajawa na lile sikio hasa la kufanya ile ngoma wakaisikia katika muonekano wa tofauti, si ndio? Wewe unawashauri kitu gani ukiwa kama sound engineer?
Nashauri vitu vingi. Kwa mfano, sisi ni maproducer ambao tumeshiriki kufanya mixing za kazi kubwa sana za maproducer wakubwa ambao wamehiti sasa hivi. Tumefanya kazi nyingi za mixing. Kwa wanakuwa wanatuita, unajua producer mkubwa anakuwa anatuita sisi tunafanya mixing ila anaonekana anafanya yeye. Umeona? Lakini shule ni muhimu. Kwa mfano angeenda shule asingehangaika hivyo, jue ni vitu yani shule ni muhimu kwenda kwa ingie darasani kidogo.
Sasa mimi napata wasiwasi, kwa nini kama ngoma kweli umemsaidia producer kuifanya, si ndio ni producer mkubwa na jina, lakini sikuonyeshe kwamba wewe umeshiriki pale kufanya kile kitu, najiweka yeye kana kwamba kazi amefanya yeye.
Hii inatokana na unajua status zao wanapenda kuzilinda, lakini kiukweli maproducer ambao tupo chini, ambao wao wanatuona sisi tuko chini, lakini kiukweli tunakuwa tu hatujaonekana, lakini tunakuwa tuna uwezo mkubwa ambao jamii tu ndio haijabahatika kuona, ila sasa hivi itauona kwa sababu kazi nyingi kama anavyosema Damson ushafanya, na producer anakuita, unaenda unamsaidia, unafanya mixing, kwa sababu wao washafanya kazi nyingi, unakuta hata kubadilika inakuwa ngumu. Kwa hiyo lazima apate idea mpya. Sema inakuwa kama siri, lakini nimeona baadhi ya watu sasa hivi wamekubali kufunguka.
Wameanza kuelewa. Bwana, tuambie, mtu akitaka kuja kufanya kazi pa Snow Record kutoa ngoma nyingine kali, ana utaratibu wake unakuwaje?
Mi ningependa kwa sababu mimi huwaga naangalia na grade ya msanii, lakini huwa napokea sana vipaji. Kama mtu anaweza kufanya vizuri, basi huwa tunaongea tu kirafiki na tunaweza kufanya kazi vizuri tu, wala siogopi. Anaweza akanicheki Hasanoo kwenye mitandao ya kijamii pale Insta nini Hasanoo TZ, akanicheki. Na mara nyingi napenda sana kwenye social network ndo tuonane, tuwasiliane, tupeane namba ya simu hivyo. Kwa hiyo iko.
Niulize swali fulani la changamoto, maproducer wamekuwa ni watu ambao wana mambo kibao, wanazungusha sana wasanii hasa ma underground. Mtu anaweza akafanya ngoma akarekodi, umeona bwana eh? Akachukua muda mrefu sana mpaka nyimbo yake ikamilike. Damson Notation, huwa mnakwama wapi maproducer?
Hilo swala inategemea, ila kiprofessional kitaalam, kiukweli mziki unahitaji muda. Inahitaji muda kwa sababu gani? Huwezi ukarekodi leo ukapata nyimbo kesho. Kwa swala hilo siwezi kutetea kiukweli. Mimi kama engineer lazima ukirekodi nyimbo umwachie producer muda wa kufanya vizuri kazi tu. Lakini msanii utakuta karekodi leo anakaa nje anasema nataka aondoke na nyimbo yake leo leo. Kwa kweli swala hilo bora wazungushwe, umwambie aje achukue mwezi ujao ila apate kazi nzuri. Yeah.
Hasanoo, inachukua muda gani mpaka ngoma kali ikamilike yani?
Ngoma kali kiukweli kama anavyosema Damson inahitaji muda, lakini pili producer sometimes unaweza kufanya kazi lakini kwa wakati ule ukawa na mazingira mengine. Unajua muziki bwana ni hisia kama hisia zingine zozote. Kwa hiyo unapoingiziwa unaweza unafanya mixing ukashangaa labda mtu kakuita akakupa taarifa tofauti. Kwa hiyo zile mood na mambo mengine kuchanganya na kwa haiendani. Kwa hiyo mimi nahisi kwa mimi maximum ukinipa 1 week 2 week tunaweza kufanya kitu kizuri zaidi yani. Kwa sababu kuna muda nakuwa na homework yangu mimi mwenyewe yani. Na kama wewe umeimba vizuri basi kitu kizuri kinapatikana.
Wewe ukiachana na Damson, producer gani wa Bongo ambaye unamkubali sana?
Da, kiukweli producer ambaye namkubali mimi nisiwe muongo ni Maneke. Maneke namkubali sana.
Kwa nini Maneke?
Maneke kuna ngoma nyingi amefanya kitambo cha nyuma hapo kipindi sisi tunakuwa kuwa, kwa hiyo tushazisikia kwa kuna na feeling naye tangu kitambo kwa Maneke mimi ni producer ambaye namkubali sana.
Damson, najua kuna maproducer ambao wanazinguaga kinoma noma. Wewe tuambie producer gani ambaye ni michosho sana hapa Bongo?
Hapa Bongo kiukweli wako wengi, sio mmoja, wako wengi. Ila bwana mimi kuna producer mmoja anafanya vizuri, ya anaitwa nani huyu, anaitwa S2Kizzy. Producer mimi nakubali anachokifanya, ila sipendi kusikia kazi zake beat, yani sometimes zinajirudia rudia, zinafanana fanana. Kiukweli S2Kizzy hicho tu ndo ananiuzi. Ila nakubali anachokifanya, ila ananiuza narudia rudia beat. Yep.
Takiwa mbunifu.
Yep.
S2Kizzy, kama unasikia Damson alishakwambia hapo, acha kurudia rudia beat. So maneno yangu isipokuwa ni mshikaji producer Damson Notation amezungumza vitu kama hivi hapo. Okay, jamaa watatuambia wanapatikanaje katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na mawasiliano yao. Alafu kama utakuwa una kazi nao, unahitaji kufanya nao kazi, basi utamtafuta yoyote kati yao, alafu na kuhakikishia ngoma yako itakuwa kali kuliko ambavyo wewe unafikiria. Damson Notation, utatuambia Instagram yako inakuwaje pamoja na mawasiliano yako kwa ujumla. Karibu.
Okay, Insta napatikana Damson Notation, Facebook Damson Notation, pia WhatsApp napatikana kwa namba ya simu 0716 020884.
Okay, yeah, mimi Instagram natumia Hasanoo TZ, utaona pale chat ya Snow Records. Lakini pili mimi Facebook sipendi kutumia kwa sababu mimi mwenyewe tu na mitazamo yangu tofauti, lakini kwa WhatsApp unaweza kunicheki kwa 0625 918784. Ya hapo WhatsApp utakuwa umenipata. Utampata Hasanoo, utapata mikono tishio, mikono michafu.
Sawa sawa, hatari sana. Hii hapa ni Anju TV, tumekuwa nao hapa wakali maproducer kutoka hapa Bongo, Hasanoo pamoja na Damson Notation. Mimi ni Harun Joseph, hapa ni Anju TV. Nitafurahi sana nikipata maoni yako kupitia akaunti yangu ya Instagram @HaruniJoseph.
Mpira wa kona. Oh yeah. Varangati kama kisimulizi.